Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang.
Naitwa Paulina Sumayani, ni mkurugenzi wa shirika la Tembo. Tembo ni kifupisho cha maneno Tanzania Education and Microbusiness Opportunity. Hapa Tembo tunawawezesha wakina mama na wasichana kiuchumi pamoja na kuwapa wasichana elimu. Tuna miradi mingi kwa wakina mama na miradi mojawapo ni miradi ya mikopo. Tunawapa mikopo ya fedha wakina mama kwa ajili ya kuwainua kiuchumi, lakini pia tunawapa mikopo ya mbuzi kama njia ya kuwainua kiuchumi kwa wale ambao hawako kwenye mazingira ya kufanya biashara, kwa sababu mikopo tunayoitoa ni kwa ajili ya biashara. Lakini pia tuna programs ambao tunawafikia wakina mama katika vijiji vyao. Tunajifunza pamoja kuhusiana na mambo ya stadi za maisha na masomo ambayo tunayafundisha ni pamoja na hili la umuhimu wa elimu hasa kwa mtoto wa kike. Kwa hiyo tunatamani wakina mama peke yao pia wawe ni mabalozi wazuri wawepo manyumbani kwa mabinti zao, kuwashauri vizuri kuhusiana na elimu. Mradi mwingine ambao tunauendesha hapa Tembo ni huu mradi wa ufadhili. Na leo kama tulivyoona tulikuwa na vikundi, yani kundi la wanafunzi waliofika hata hapa Tembo kwa ajili ya kuchukua vifaa vya shule, wanafunzi pamoja na wazazi wao. Kwa kweli wamefarijika sana. Unaweza ukaangalia nyuso zao ukaona furaha yao ilivyokuwa kubwa, wakina mama, wakina baba pamoja na watoto wao. Sisi kama Tembo tunajisikia vizuri pia. Kama mradi wetu mmojawapo tunajisikia vizuri kuona jamii ikifurahia lile ambalo tunalifanya kwa kupata hizo huduma. Lakini pia kwa kipindi hiki ambacho tumekuwa katika kipindi cha ukame mfululizo, kwa kweli imekuwa faraja kubwa katika jamii yetu. Hili la kuwawezesha watoto kwenda shule imekuwa faraja kubwa. Wazazi wengi wamefurahia sana kwa sababu ya hali ya hewa ilivyo. Watu wengi walioko mahali hapa wanategemea pia mifugo, hasa ukame umepiga kweli kweli kwa miaka kama 3 mfululizo. Kwa hiyo hili la kuwawezesha watoto leo limeleta faraja kubwa na matumaini makubwa sana katika jamii yetu hii. Sisi pia kama Tembo hatuwafadhili watoto wa Kimasai peke yao, hapana. Lakini wale wote ambao hawana uwezo kwa namna moja au nyingine ndio tunaowawezesha. Labda mwingine hana wazazi, labda mwingine ana mzazi mmoja, labda mzazi mwingine anatamani sana mtoto wake asome, lakini ule uwezo wa kumsomesha hana. Sisi kama Tembo tunamwezesha pia aweze kufikia ndoto zake.
Kwa majina yangu ninaitwa Simon Runda Marive. Watu wengi wanapenda kuniita Mwalimu Simon, ndio jina ambalo ni maarufu. Niko hapa shirika la Tembo, ni mhasibu wa shirika hili. Shirika letu hili la Tembo wanaliita ni Tanzania Education and Micro Business Opportunity, likiwa na malengo ya kuwawezesha wanawake kiuchumi na wasichana kupata elimu ya kuanzia sekondari hadi vyuo vikuu, hasa kwa wale ambao watakuwa wamekosa mikopo ya serikali. Kwa hiyo sisi kama shirika tunakuwa na program mbalimbali, na kazi yangu kuu ni kuhakikisha kwamba yale mambo yote ambayo yamepangwa katika budget, kwa maana ya kuwawezesha watoto kwenda shuleni, wale ambao wanatoka katika mazingira magumu. Hata wakati mwingine unakuta wengine hawawezi kabisa hata kugharamia nauli za kwenda mashuleni na mahitaji mahususi ya watoto wa kike, tukijua kwamba watoto wa kike wana mahitaji mbalimbali makubwa tofauti na watoto wa kiume. Kwa hiyo yale mahitaji yote shirika linasimamia kuhakikisha kwamba mtoto wa kike hakwami kwa namna yoyote katika masomo yake ili aweze kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo mimi nasimama kuhakikisha kwamba yale yote ambayo yameamriwa katika uongozi, bodi ya shirika na uongozi wa shirika kwa ujumla, yale maagizo yote yanayohitaji kuwezeshwa kifedha, nafanya hayo kwa ajili ya kuhakikisha jamii yetu inapata elimu, kila mmoja mwenye kuhitaji elimu. Labda niseme vizuri pia kwamba sisi watu wengine wanasema kwamba hili ni shirika la Wamasai tu. Hapana. Hili ni shirika ambalo linafanya kazi zake katika wilaya ya Longido mkoani Arusha, likilenga jamii yote, watu wote wanaotoka katika mazingira magumu, hasa katika eneo la elimu. Kwa hiyo sio mtoto wa Kimasai tu ndiye anapaswa kuwa katika shirika hili, ile ni makabila yote yanayoishi katika eneo hili. Kwa hiyo shirika letu lina operate katika wilaya ya Longido, hasa katika vijiji sita: kijiji cha Longido, Orbomba, Olrepesi na Manga, Kimokokwa. Kwa hiyo ndio maeneo ambayo tunafanya kazi nayo, lakini wakati mwingine tunaenda pembezoni kabisa. Tumefika maeneo mengine kama Rekaswa, Maeneo ya Ketumbeine, mahali ya popote ambako tunapata ripoti ya kwamba mtoto anahitaji uwezeshwaji, na sisi tunafika tunawasapoti wale watoto. Kwa hiyo ndizo kazi tunazozifanya kama shirika.
Naitwa Mary Liza, wameniita Mary Tembo. Ninafanya kazi katika shirika hili la Tembo. Niseme tuko kwenye kipindi cha kuwatuma watoto wa kike shule za sekondari, wale watoto ambao wapo katika mahitaji maalum ama niseme mahitaji zaidi. Hawa watoto wa kike waliofadhiliwa na Tembo wamepewa msaada mkubwa sana kwa maana mahitaji ya shule. Wamepewa vifaa vyote vya shule, wamepewa uniform, wamepewa vitu ambavyo wanaweza kutumia kule bwenini, lakini pia vitabu, wamepewa vitu ambavyo kweli vinaweza kuwawezesha. Sasa niseme hivi, kwa watoto wanaweza wasielewe sana kitu ambacho wamekipokea leo, lakini wazazi walikuwa wanafika hapa Tembo, unaona kabisa uso wa mzazi ulivyo na furaha. Kwa nini? Kwa sababu kipindi hiki tumepita katika kipindi cha ukame na wazazi wengi kweli hawakukaa vizuri sana katika masuala ya kifedha, ila kwa kweli Tembo wamewasaidia na wameweza kuwafanyia kazi hii ikawa nyepesi sana kwao. Nirudi kwa watoto. Watoto wetu wa kike tumewashauri sana, tumekaa nao, tumezungumza nao na tumewaambia waheshimu sana nafasi hii waliopewa na serikali, lakini pia na wazazi wao, na waende kusoma kwa bidii. Tumeweza kuwapitisha pia kwenye mafunzo mazuri, masomo ya stadi za maisha. Tunasema waelewe umuhimu wa elimu haswa kwa mtoto wa kike, waende kujilinda, wajitunze, wasipate ujauzito, waende kusoma, waweze kufaulu na kufikia katika ndoto zao. Tumewaelimisha pia haki za mwanamke, kwa maana haki za watoto, tumewapitisha maeneo yote hayo, na lengo ni kumweka mtoto vizuri aweze kuendana na msaada alioupata.
Kijo ninye yiok ashe naleng ele shirika le Tembo amu etaa ntoki nkanashara ang'. Maa ketaa nkanashara ang', aketaa noo yeyio. Ore ninye nanu aisho ninye enashe, aaji Naisho Ole Mpunito, natii enkitongoji Oltilal naa Kimoku atii. Naisho enashe naleng amu ore apa pai kuna toyie naa kunini naponu ainepu tolapa liong'uan, kake mekure ayiolo naa lelo arin, nainepu mapacha naajing ake ejo Enkai toisho amu itii naa ketii Enkai tenebo iyiook. Atoisho apa kuna toyie neponu aipasilia kunini naitoti neishoki indaikin napik shule, atushukoki naa Enkai enashe. Aikijoki ashe ele shirika le Tembo amu ifaulutua nkera ang' netii olameyu amu itashe olameyu naleng. Ore peetii ore ninye peetijing'a nkera shule naa ninche amu meeta eitu kipuo tenakata nji amu eeta oshi esumash oltung'ani enoo nkishu. Nikijoki Enkai ashe amu ifaulutua nkera itu naake naa etoni toonkang'itie amu kiata ele shirika le Tembo. Nikijoki ashe naleng.
Mimi naitwa Regula George Mushi, ni mzazi wa Maria Joseph Peter. Namshukuru Mungu kwa kweli, huu msaada sijui tungefika wapi kiangazi hii, kwa sababu tusingeweza wazazi si wenyewe. Watoto wetu wangechelewa shule muda mrefu, lakini kutokana na huu ufadhili tunamshukuru Mungu kwa kweli. Tunawaombea Mungu awafadhili, wasiishie hapa tu, waendelee kutusaidia zaidi na zaidi. Tunawaombea maisha marefu.
Mimi kwa majina naitwa Teresia Jackson. Nimetoka katika shule ya msingi Longido naenda katika shule ya sekondari Longido. Nalishukuru shirika la Tembo kwa msaada waliotoa. Wametusaidia sana hata tunapoenda shuleni, na tunaahidi kwamba tutaenda kujitahidi huko shuleni tuendako, tutaenda kusoma kwa bidii. Tunashukuru sana kwa kuwasaidia wazazi wetu.
Kwa majina naitwa Nasma Hamisi Shabani, nimefaulia shule ya sekondari Namanga. Nalishukuru shirika letu la Tembo kwa kutusaidia. Kama sio shirika la Tembo kutusaidia, nisingeenda sekondari.
Kwa majina naitwa Jennifer Lempunito, nimetokea Kimokoa, naishi kijiji cha Iltilali. Na tunapenda sana kusema asante shirika la Tembo kwa kutusaidia. Wazazi wetu walikuwa hawana uwezo, lakini wametusaidia. Tunawashukuru sana.
Kwa jina langu naitwa Maria Joseph, ni mwanafunzi wa shule ya Longido Sekondari. Kwa ujumla, mi nimefurahia sana kwa msaada wa Tembo kwa sababu wazazi wetu kuna vitu vya gharama sana wasingeweza kuvitimiza kabla ya hii likizo kuisha. Kwa hiyo tunashukuru sana Tembo kwa sababu wametusaidia sana. Kwa ujumla, ukipiga mahesabu ni hela kubwa sana wazazi wetu wasingeweza kuipata kwa urahisi. Tunasema asante sana.
Maasai Channel, tenebo mateshet olosho lang.